Subscribe Nge Amazing TV.
Dar es Salaam ni nyumbani, basi nikifa hakuna cha kunipeleka Sumbawanga wala wapi mahali pengine, kwa sababu nichague Sumbawanga kule sijafanya kazi kama askofu. Afadhali wangeniambia niende nikazikwe Nachingwea au niende kuzikwa Tunduru Masasi, ingekuwa na maana. Lakini muda mwingi zaidi kama askofu nimekuwa hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam ndio nyumbani. Kwa hiyo ni kweli nimeenda kaburi pale Pugu katika kile kikanisa kile kidogo. Maskofu kwa desturi wanazikwa kwenye kanisa kuu, lakini kuna uwezekano na tunapewa nafasi ya kufanya uchaguzi mahali pengine ambapo panakuwa more meaningful, pia panakuwa na meaning fulani, na pale kulingana na wamisionari wa kwanza kufia pale waliokuja kuna nikasema labda ni vizuri mimi nikajiunga nao nikisha kufa. Ndio sababu ya uchaguzi huo.
Kuna watu wanauliza, binafsi ningependa kujua hilo kaburi umeliandaa kwa namna gani? Tayari limechimbwa ama ni kaeneo tu kwa ajili hiyo?
Limechimbwa.
Kaburi limechimbwa kabisa?
Ndio.
Haikuwa inakupa wasiwasi hii pengine unajichorea kufa kardinali?
Hawa. Liwepo kaburi lisiwepo, Kufa na anayepanga kwa kweli.
Utakufa.
Hiyo ndio mimi kimaisha yangu nimetambua kwamba Mungu tu ndiye anayepanga lini mtu atakufa, lini mtu ataendelea kuishi.
Subscribe Nge Amazing TV.